Karibu tena. Kwa majina wananijua kama Elvis Prince Jr, ambao unawakilisha timu ya Sunset Kenya, ambao tunapatikana katika mitandao yote YouTube, Facebook, Instagram. YouTube Sunset Kenya, una subscribe katika ile kitufe cha red pale ambacho utakipata pale, gonga ile kengele, ambao sasa tukija tukiwa na mazungumzo kama haya tena unaweza kuwa wa kwanza kuyatazama, manake tunakujali. Sasa katika kijiwe changu hichi leo, nilikwambia kipindi changu mimi kinaitwa Kijiweni. Sasa Kijiweni leo nimebarikiwa kupata mgeni, ambao mgeni huyu sitaki nimtambulishe, nataka yeye mwenyewe ajitambulishe anafanya nini kabla tuendelee. Karibu sana mgeni wangu.
Asante sana.
Yes, wanakuita nani vile?
Mimi kwa majina naitwa Edward Ponda.
Yes.
Niko katika eneo la Kilifi County, hasa sub county ya Kilifi North.
Naam.
Nashukuru sana kufika katika studio hii hivi leo ili tuweze kuangaza machache ambayo yanakumba masuala ya kijamii, ikiwa pia kazi yangu hasa ni kuangalia maendeleo ya kijamii.
Yes. Naam. Naam. Naam.
Hiyo ndio taaluma ambayo niko nayo na naifanya katika eneo hili.
Karibu sana kipindi hichi chetu kinaitwa Kijiweni, na unajua kama vile unavyosikia mtaani, kijiweni kuna mambo mengi huwa yanazungumziwa, kuna mambo mengi huwa yanaongelewa na kuna mambo mengi pia yanajadiliwa.
Asante sana. Mm, mm, mm,
Sasa katika kijiwe chetu hichi hatutaki tuzungumzie kuhusu jambo moja, tunataka tuongelee kuhusu baadhi ya mambo ambayo yanakumba jamii zetu.
mm,
Nikisema jamii sana sana na concentrate sana sana na youth, manake youth are the leaders of tomorrow, lakini sisi tunakataa hiyo.
mm, yeah, mm, yeah,
Youth are the leaders of today, na being leaders of today kuna mambo mengi huwa yanawafanya mpaka wakuwe hao ma leaders wenye tunasema.
exactly.
So tunataka tuongelee ni nini sana sana, ni nini sana huwa kinafinyilia ma youth mpaka hawajitokezi katika viwango vya juu.
Exactly. Kusema kweli, ukiangalia youth, mwanzo ni umri ambao tunasema ya kwamba wana nguvu ya kufanya mambo mengi sana,
Naam. Kweli?
na mara nyingi wanapopata nafasi ya utendaji kazi, huwa wanafanya kazi kwa juhudi sana na kuhakikisha kwamba wanaweka mezani kile hasa ambacho wameweza kujifundisha kwa nguvu zote na uwezo wote.
Naam. Naam.
So wanapopewa nafasi, tunaona ya kwamba wanaweza kutembea vizuri na kuleta mabadiliko hasa katika jamii zetu.
Naam. Naam.
Ni mara nyingi pengine vijana huonekana ya kwamba ni watu wa kudharauliwa, na inafika mahali pengine hawapewi ile nafasi ya kwamba waweze pia kujiinua na kufika mahali na kuonyesha uwezo wao katika jamii ya kwamba wanaweza.
Naam. Naam. Naam.
Yeah.
Jukumu letu ama ni jukumu lako wewe kama mkubwa, kiongozi ama hata leader yoyote yule, tupeni nafasi pia sisi youths tuweze kujisimamia, tuweze pia kujiendeleza.
Mm,
Tukiongea kuhusu mambo ya corona, mwaka tu huu ambao mwezi wa tatu pale tuliona gonjwa hili likiingia, likitafuta nafasi na kuingia katika nchi yetu ya Kenya.
mm, mm, mm,
Our first patient alitangazwa katika mnamo March mwaka huu, na punde tu janga lile lilipoingia hapa Kenya ukapata mambo mengi yamesambaratika.
mm, mm, mm,
Wewe kama kiongozi ama wewe kama mwanabiashara unaweza ongelea nini kuhusu hili janga hili ambalo liliingia Kenya?
mm. No, kwa kweli hili ni tatizo kubwa ambalo limetokea.
Naam.
Mwanzo tunaona ya kwamba ni jambo ambalo lilitokea ghafla na watu walikuwa hawajajitayarisha ya kwamba kuna kitu kama hiyo inaweza tokea, na wakati mambo yamefanyika ghafla inakuwa kama ajali, na akili za watu zilikuwa hazijajitayarisha kupambana na changamoto ambazo ziliweza kujitokea.
Ni kweli? Naam. Ni kweli. Ni kweli.
So ilipotangazwa ya kwamba mambo yote hayawezi kuendelea, watu watulie nyumbani, tunaona ya kwamba kuna changamoto nyingi sana ziliweza kutokea.
Naam.
Mwanzo serikali yetu ya Kenya ilikuwa haijajitayarisha kupambana na masuala kama haya.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo utakuta ya kwamba ilibidi sasa iende mbio na kuona ya kwamba inatafuta mbinu mbadala Kuona inaweza kuwezesha mwananchi kuendeleza maisha yake.
Naam. Mm. Ni kweli.
Lakini pamoja na hayo tunaona ya kwamba serikali haingeweza kushughulikia mahitaji yote.
Mm.
Kwa hivyo tumeona ya kwamba watu walibaki kuwa na mateso mengi wakati walikuwa nyumbani bila kujipanga, na hali imelazimisha kwamba wakae nyumbani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo biashara ziliweza kusambaratika, elimu pia ikaweza kusambaratika, na tunaona ya kwamba imeharibu sana mambo ya uchumi, kwa sababu uchumi wetu wa Kenya umeenda chini na rasilimali ikafika mahali ya kwamba ni kama zinaumizwa kiwango kikubwa sana.
Ni kweli. Mm. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hivyo mimi nataka kusema ya kwamba ile hali vile ilivyo, ni kwamba nataka nitoe maoni yangu kama kiongozi ya kwamba jinsi tunavyoishi inafika mahali lazima mwananchi wa kawaida aanze kutafuta mbinu mbadala ili maisha yake hata wakati changamoto ghafla imetukia aweze kujiinua.
Mm. Mm. Ni kweli. Mm. Ni kweli. Ni kweli.
Na pia nataka niongee na viongozi wetu wa serikali za kaunti na pia serikali ile kuu, ya kwamba ni lazima wahakikishe kwamba wanawezesha wananchi ili waweze kujivulia samaki wenyewe wakiwa na uwezo ambao unaweza kuwasaidia, si kutegemea tu serikali, lakini mwananchi wa kawaida awe anaweza kujitafutia njia wakati kuna shida, ili sasa serikali isilaumiwe wakati kuna mambo yamejitukiza kwa ghafla.
Naam. Naam. Mm. Ni kweli. Mm. Naam. Mm. Ni kweli. Mm. Mm.
So viongozi na wasihi ya kwamba mhakikishe ya kwamba mnarudi chini, mnahamasisha wananchi, mnaeleza mbinu tofauti tofauti za kimaisha, za kiuchumi, ili mambo kama haya, kwa sababu leo ni corona, pengine kesho kunaweza tokea mambo mengine.
Ni kweli. Ni kweli.
Je, mwananchi ametayarishwa vipi?
Ni kweli.
Kwa hivyo wananchi wengi wanahitaji kuwezeshwa na wametegemea sana kwa asilimia kubwa viongozi wetu wa kisiasa, viongozi wetu wa kidini na viongozi mbalimbali ambao wanawategemea sana.
Ni kweli. Mm. Ni kweli.
Kwa hivyo ni nini serikali inafanya? Ni nini viongozi wanarudi chini kuhamasisha wananchi, kuambia ya kwamba haya ndiyo yanastahili kufanywa, shida inapotukia hili ndilo linastahili kufanywa, ili mwananchi wa kawaida pia aweze kujua ni kitu gani anaweza kufanya.
Mm. Mm.
Kwa hivyo si swala tu la mtu binafsi, lakini inabeba uongozi, kwa sababu viongozi wameaminika ya kwamba wana mbinu tofauti wanaweza kuzishukisha chini wakaweza kusaidia wananchi.
Ni kweli. Mm. Mm.
Kwa hivyo
Naam.
pamoja na kwamba pengine mwananchi wa kawaida kule mashinani, pengine wakati nazunguka chini na kuweza kuongea na wananchi kule chini, wengi wetu kule ndani hawakuwa wana ujumbe kikamilifu kuhusu janga hili, kwa sababu wengi wetu pengine hata simu hawana zile ambazo zinaweza kuwapa ujumbe, maredio hakuna, maruninga hakuna.
Naam. Redio hakuna. Mm. Hakuna.
Kwa hivyo ni vitu wanasikia tu kama hadithi zikiendelea.
Mm. Mm.
So inafika mahali hata ni Mungu pengine kwa kiwango kikubwa amesaidia, lakini ingeshuka kule chini, watu wetu wengi pengine wangeaga dunia kupitia hili janga la corona.
Mm. Mm. Ni kweli.
Na nimejaribu kuongea hata na wenzetu kutoka Wizara ya Afya, nikawasihi sana kule kwenda chini na kuhamasisha wananchi ni kitu muhimu, kwa sababu mwananchi mwenyewe wa kawaida ataweza kujisaidia pale alipo, kwa sababu ana ujumbe kikamilifu wa kumwezesha kuendelea.
Mm. Naam. Mm. Naam. Kweli.
Kwa hivyo ninaomba serikali, mbali na kutoa msaada wa kifedha na kuongea mengi pengine katika vyombo vyetu vya habari, nataka kuona viongozi wamekuja chini, wamekaa na wananchi, wamewazungumzia yale ambayo yanahusiana na afya na masuala mengine ya kimaendeleo, ili tuone ya kwamba tunasonga mbele.
Mm. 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 Kweli.
Elimu ni bora sana ambayo mwananchi anaweza kuitumia akiwa na ufahamu wa utendaji wa jambo lile ambalo anastahili kulifanya katika maisha yake.
Naam.
Kwa hivyo mimi nashukuru sana kufika hapa na kueleza hisia zangu kama kiongozi, na ninaomba ya kwamba viongozi wenzangu kwa nyanja mbalimbali tushikane mikono tuone ya kwamba wananchi pia wanapata kile wanastahili kupata, ili tuwawezeshe kihisia na mawazo yao pia yao yana focus mabadiliko ya maisha yao, lakini wasisikie tu kama hadithi inaongelewa na waanze kulaumu.
Ni kweli. Karibu sana. Naam. Mm. Mm.
So tunapoanza kulaumiwa kama viongozi, ni tujue kwa nini, na tusianze kunyosha mkono tukaanza kuwanyima haki zao kwa sababu pengine wanatupiga na maneno na kuona ya kwamba pengine sisi hatufai kama viongozi.
Mm.
Kwa hivyo viongozi wenzangu, acha tushikane mikono na tuje mashinani na tusaidie wananchi. Asante sana.
Well articulated, well explained. Tunashukuru sana mheshimiwa kwa kufika katika studio zetu za Sunset Kenya.
Yeah.
Neno letu la mwisho kwako, pengine tukikuuliza, 2022 haiko mbali, inakuja na tena kwa kasi sana, na tuliwekewa zile viwango ambavyo vinafaa kuzingatiwa katika pandemic hii ya corona ambayo iko, lakini sasa tumeona wengi nyinyi viongozi, wengi nyinyi waheshimiwa wanaenda wanavunja zile taratibu ambazo zimewekwa na World Health Organization.
Yeah. Asante.
Sasa kama wewe kiongozi unasemaje kuhusu yale makongamano ambayo yameonekaniwa yakiongezeka kila uchao hivi majuzi?
Nimeona kwamba yale ambayo yanaendelea nchini Kenya kwa sasa ni kwamba hata baada ya Mheshimiwa Rais kuweka yale matakwa ya kwamba watu waweze kuyafata,
Naam. Mm.
tumeona mambo haya yanaendelea si vile ambavyo pengine wananchi walikuwa wanatazamia, kwa sababu kusema kweli rais wetu Bwana Uhuru Kenyatta hajafikia mahali kufungua kila kitu kiweze kuendelea, na tunaona yale ambayo yanaendelea wakati kuna mambo machache yamefunguliwa, pengine baada ya hata makanisa kidogo kupewa nafasi, lakini kwa masharti mengi.
Ni kweli. Naam. Mm. Naam.
Viongozi wamerudi mashinani wanaweka mikutano na wanawe na makongamano, na ukiangalia kabisa, kusema kweli ni kwamba hata hawafuati yale masharti ambayo yanastahili pale.
Naam. Makongamano. Ni kweli.
Unakuta watu wanachangamana, hawana barakoa, na tunaona ya kwamba hili ni jambo ambalo mwananchi wa kawaida anapoona anaona ya kwamba viongozi hawajakuwa mfano wa kuiga.
Mm. Ni kweli. Kweli.
Na pia tunaona ya kwamba wanapofanya hivyo, pia serikali ile ile ambayo sasa imeweka mikutano na watu wanachangamana, ndio wale wale ambao sasa wataanza kushika yule mwananchi wa chini na pengine kumpeleka hata kituo cha polisi, kwa nini pengine hakuvaa barakoa.
Mm. Naam. Mm. Ni juzi tu hapa hapa chini Mtwapa tayari kuna maaskari walidandia sana washikaji sana hapa chini.
Lakini exactly. Sasa ni vitu ambavyo vinafanyika.
Mm. Mm.
So ukiangalia, kusema kweli ni kwamba ile mfano ya kwamba pengine mwananchi anaweza kupata kutoka kwa kiongozi unakoseka.
Ni kweli. Mm.
Lakini tunaona kwamba yule kiongozi amefanya hivyo, hatujaona pengine ameshikwa na kuambiwa kwa nini umeweka mkutano na watu wamechangamana na watu hawakuenda na zile sheria ambazo zimewekwa.
Mm. Mm.
Tunaona ya kwamba hiyo haiulizwi.
Mm.
So mwananchi wa kawaida amebaki kutatizika.
Mm.
So tumekuwa tukiulizwa haya mambo pengine yanaendelea vipi, lakini tunaona ya kwamba kumekuwa na shida.
Mm.
Na pia nataka niambie viongozi wa ngazi ya juu ya kwamba imesababisha hata ufisadi huku mashinani, kwa sababu mwananchi anaposhikwa kama pengine hajavaa barakoa, tunaona ya kwamba anapelekwa mahali na pengine anaweza kutoa hata si chini pengine ya 500 ndio aachiliwe, vitu kama hivyo.
Mm. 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 Mm.
So corruption tunaona ya kwamba inarudi mashinani, na mwananchi yule mdogo ambaye sasa hawezi ananyanyaswa kimaendeleo na pia kiuchumi, kwa sababu pengine ameng'ang'ana, amepata hiyo 200 halafu pia inachukuliwa tena kwa njia hiyo.
Ni kweli. Mm. Naam. Nachukuliwa kweli
Lakini kule ukiangalia mikutano mikubwa inafanywa na hakuna watu wanashikwa.
kabisa. Mm.
So ninaomba jambo hili pengine kama inawezekana liweze kuachika kabisa mpaka pale rais wetu atakapotangaza wazi ya kwamba kila kitu kimeachiliwa, ili tuone ya kwamba watu wanaweza kurudi tena katika shughuli zao za kawaida na wakaendelea na maisha yao ya kila siku.
Naam.
Kwa hivyo yes.
Ni pengine The next talk ya president, ungependa afungue ama ungependa kuendelee kufungwa kwenye baadhi ya hizi sekta za biashara?
Mimi kile ninaona tangu pengine janga hili liingie katika nchi yetu ya Kenya ni kwamba mambo mengi wananchi wameweza kujifundisha na waweza kuyaona, na pengine ukiambiwa pale kuna shimo na usiende, ina maana ya kwamba pengine hutaingia katika ile shimo.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo kile ambacho ninatazamia ni kwamba afungue, kwa sababu tunaona kwamba wananchi wanaumia sana.
Naam. Afungue. Ni kweli.
Pengine wale ambao wana pesa wamejiwekea pesa zao, unaona kwamba pengine hao ndio wanaendelea, lakini kuna watu pia wanaumia huku nyanjani, na kwa sababu hawezi kutoka wakafanya mawili matatu, na sasa kumekuwa na shida sana.
Naam. Haya.
So acha hizi movements zifunguliwe, kwa sababu hata pengine vile tu tunaona nchi yetu ya Kenya na viongozi vile wana behave ni kwamba sasa haijafunguliwa tena, wanafanya hivyo.
Naam.
Si ifunguliwe basi, angalau pengine hata huyu mwananchi wa kawaida aweze kuwa huru na kufanya mambo yake mawili matatu, bora tu yale masharti ambayo tutaweza kuwekewa wananchi waweze kuyashika vizuri na kuyaheshimu, ili tuone tunaweza kuzuia hili janga kama vile ambavyo tumeweza kuzuia majanga mengine baada ya kupewa kile cha kufanya na serikali yetu.
Kabisa. Naam.
Okay, asante.
Dear Mr. President Uhuru Muigai Kenyatta, wananchi wanaumia, wananchi wametatizika na wananchi wanalalamika. Kupitia kwa kiongozi amesema mikongamano imekuwa mingi ambao viongozi wananufaika wakati yule mtu wa chini anaumia. Tafadhali, kwa heshima, kwa nidhamu na kwa taadhima, tunakuomba utufungulie nchi, biashara ziendelee, watoto warudi shule,
Yeah.
Mungu atatuchunga. 22.
Yeah.
Given a chance, unaweza mpigia kura nani?
Na kusema kweli ni swali ambalo kwa sasa inaweza pengine kuwa na uzito lakini inafika mahali kulingana na hisia pengine za watu na pengine hisia zangu binafsi na yale ambayo yanaendelea na historia ya nchi yetu ya Kenya na kile ambacho pengine kinawezekana.
Uzito wa ku kweli. Naam. Naam.
Tukiangalia serikali yetu ya Jubilee ambayo sasa iko katika mamlaka sasa,
Ni kweli.
ilikuja na sera mpya kwa wananchi na wananchi wakazikumbatia.
Naam.
Nataka niunge mkono yale maendeleo ambayo Jubilee imeweza kufanya, kwa sababu ukiangalia katika sehemu zote za nchi yetu ya Kenya, kuna kazi ambayo serikali yetu imeweza kuweka mark ya maendeleo, na kila mtu anakumbukwa na tendo zuri ambalo amelitenda.
Ni kweli, ni kweli. Naam. Ni kweli. Tendo zuri, ni kweli, ni kweli mheshimiwa.
Na ukiangalia pengine yale ambayo yamefanyika katika sehemu zote za nchi yetu, inafika mahali mwananchi ana sababu ya kurudisha mkono wa shukurani kwa yule ambaye amefanya jambo ambalo kihistoria ilikuwa pengine inajulikana haiwezekani.
Naam. Ni kweli. Jambo jema hutunzwa.
Ukiangalia pengine hata kama ni masuala ya barabara, moto, kuna sehemu nyingi sasa wananchi wanafurahikia huduma hizi mashinani kwa sababu ya kupitia serikali yetu ya Kenya.
Ni kweli.
So ikafika mahali Mheshimiwa Rais akasema ya kwamba anapomaliza miaka 10 zile sera ziweze kuendelea kutunzwa za Jubilee, na akasema atakayeweza kuzitunza ni makamu wake wa rais, Deputy President Bwana William Ruto.
Naam. Ni kweli. Deputy President.
Na tunaona ya kwamba ukiangalia ile kazi wamefanya ni kwamba sasa yule ambaye tunaweza kumwamini aendelee kutunza hizo sera ni makamu wa rais, na kama pengine hakutakuwa na mabadiliko na pengine Uhuru Kenyatta rais wetu kama pia atasema niko tayari kuregesha mkono wa shukurani kwa makamu wangu, basi pengine tutasimama pamoja naye tuunge mkono na tutakuwa hatuna tashwishi kabisa, sababu kama ni uongozi Kenya umekuwa, wale ambao wanatafuta pia tumewaona kazi zao, Na tuna sababu ya kusema asante kwa yule ambaye ametenda, hata kama ni dogo, na sababu ya kusema asante.
Makamu wa rais. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hivyo mimi kwa hisia zangu na kile ambacho nafikiria mimi binafsi ni kwamba uchaguzi ukija leo, pengine nitampa yule ambaye yuko pale ambapo ana experience ya utendaji kazi na pia tumeona kazi yake mashinani ikifanyika.
Deputy President.
So asante sana bwana Elvis.
Ni kweli. Daktari anajiita Dr.
Yes.
William Ruto. You have one vote from Mheshimiwa na yangu ni ya pili.
Yeah. Yeah.
Anasema yeye na jamii yake, mimi na jamii yangu.
Yeah.
Dr. William Samoei Ruto.
You have our votes.
Asante mheshimiwa, nimeshukuru sana kwa kuitikia mwito wetu katika elezea.
Asante sana. Nashukuru sana.
Nimeshukuru sana vile umeelezea, na mwenye atapitia video hii natumai maneno yako yatamjenga na yatamuinua kimaisha.
Yeah.
Parting shot, I've been your host Elvis Zengo.
Yeah.
Usisahau katika kusubscribe katika channel yetu ya YouTube, tembelea katika handle zetu za social media, follow us because we cover you.
Yeah.